Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Nam ni katika habari zako za kimataifa, kitaifa, biashara na uchumi. Leo hii jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania ambapo polisi yasema Chadema imepanga uvamizi kwenye vituo vya polisi. Jeshi la polisi limesema limepata taarifa za uhakika kuhusu viongozi wa Chadema kufanya kikao kwa njia ya kielektroniki Zoom na kukubaliana na kuhamasisha wafuasi wa chama hicho kufanya maandamano ya kuelekea maeneo mbalimbali zikiwemo ofisi mbalimbali baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kusema hakuna udhibitisho unaonesha viongozi wa Bavicha wanashikiliwa na polisi. Sambamba na hilo, jeshi la polisi limesema viongozi hao walipanga kuhamasisha na kuunda vikundi vya vijana wapatao 20 wavamie vituo vya polisi vilivyopo jijini Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Uganda, mganga akamatwa na mafuvu 24 ya binadamu. Mwanaume mmoja nchini Uganda anayetambulika kwa jina la Didamulila Godfrey anashikiliwa na jeshi la polisi baada ya kupatikana na mafuvu 24 ya vichwa vya binadamu ambavyo anadaiwa kuwa alikuwa akivitumia kwa ajili ya kafara. Msemaji wa jeshi la polisi Patrick Onyango amesema mtuhumiwa huyo anashtakiwa chini ya sheria ya kuzuia na kupiga marufuku kafara za binadamu na kwamba endapo atapatikana na hatia anaweza kukabiliwa na kifungo cha maisha gerezani. Na wanne wakamatwa kwa kulima bangi. Mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya DCEA kanda ya Pwani imefanikiwa kuteketeza mashamba 10 ya bangi na ekari 35 katika kijiji cha Nadete wilayani Kilwa mkoani Lindi. Aidha, katika operesheni hiyo watu wanne wamekamatwa kwa kujihusisha na kilimo cha bangi. Rwanda. Raisi Kagame awafuta kazi wanajeshi 216. Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafuta kazi wanajeshi 216 kutoka jeshi la ulinzi la nchi hiyo RDF. Katika taarifa iliyotolewa na RDF leo Agosti tarehe 30 mwaka 2024. Baadhi ya maafisa waliofutwa kazi ni Meja Jenerali Martin Nzaramba hapo katika habari picha, naye Kanali Etienne Owimana. Ni taarifa hiyo kutoka kule Rwanda. Na tukielekea katika michezo na burudani, huyo ni bilioni bila bilioni 5 mtu asipige simu kwa injinia. Huyo ni afisa wa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young African, si mwingine bali ni Ali Kamwe, amesema kuwa bila shilingi bilioni 5 mtu asimpigie simu rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Said kumtaka mshambuliaji wao Clement Mzize. Kamwe ameandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram kwa goli la leo, bila bilioni 5 mtu asipige simu kwa injinia. Ikumbukwe vilabu kadhaa barani Afrika vimekuwa vikihusishwa katika huduma ya mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize ambaye kwa sasa anaonekana kuwa na kiwango bora, na leo katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ameweza kufunga bao zuri na kuifanya Dar es Salaam Young African kushinda goli 2 bila majibu dhidi ya Kagera Sugar. Okay, naam, huyo ni Clement Mzize katika upande wa michezo na burudani, huku ligi kuu ya Tanzania NBC Premier ikiweza kurindima Kurindima katika pande zote kabisa za hapa nchini Tanzania.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.